Kutoka hapa Shibam kwenye tawi la Wekundu wa Msimbazi Simba, ni tukio kubwa ambalo Wekundu wa Msimbazi Simba wakilifanya siku hii ya leo, ikiwa ni siku nzuri kweli kweli, na kama unavyotazama hiyo ni picha inayoonesha hali halisi ya maeneo haya kuelekea draw ya hapo baadaye, draw ya matawi ya Wekundu wa Msimbazi Simba yataenda kuchezeshwa hapo baadaye. Tawi gani na tawi gani litaenda kukutana na nani na mchezo utakuwaje? Ni kuelekea siku ya Simba Day. Msimu uliopita Simba walikuwa maeneo ya Coco Beach pale, waliweza kuifanya hiyo bonanza, lakini kwa kipindi hiki mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi, ni kuelekea siku ya Simba Day. Kwa hiyo kama tukio hilo linaloendelea hapa, na haya ni maandalizi tu kuelekea hapo baadaye kwenye kuchezeshwa kwa matawi hayo kuelekea mchezo wa Simba Day, kuelekea msimu unaofuata ama kuelekea shughuli ya Simba Day. Mambo ni moto kwelikweli kutoka hapa maeneo ya Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni nani? Ni Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kufanya utaratibu wao kuelekea siku hii ya leo kwenye uzinduzi wa bonanza hili ambalo bonanza linaenda kufanyika hapo baadaye katika uchezeshwaji wa bonanza hilo na matawi hayo. Ni kuelekea siku ya Simba Day na mambo yanaendelea kuwa mazuri kweli kweli kutoka hapa maeneo ya Magomeni Mapipa, ni kuelekea katika tamasha hilo la Simba Day. Mashabiki wa Simba hawana dogo, wameweza kufika hapa na wakisubiri utaratibu nini ambao unaenda kufanyika hapo baadaye, na kila mmoja yuko timamu na kila mmoja yuko tayari kusikiliza utaratibu. Matawi gani yataenda kuungana na matawi mengine. Ni bonanza hili linaenda kufanyika siku ya Jumapili katika viwanja vya Mwembe Yanga pale, ndiyo bonanza hilo litaenda kufanyika. Msimu uliopita Simba bonanza hili walifanya maeneo ya Coco Beach kule, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, lakini kipindi hiki Simba wameamua kwenda kubadilisha upepo, kwa hiyo wataenda kufanya kule maeneo ya Mwembe Yanga, ndo tukio hilo litaenda kufanyika kule. Hilo ni bango la Wekundu wa Msimbazi Simba, na kama unavyotazama hapo mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi na mambo yanaendelea kuwa bambam kweli kweli. Ahmed Ally pamoja na viongozi wengine wa klabu ya Simba wataweza kuhudhuria maeneo haya na wako tayari sasa kwa kwenda kuzishuhudia hizo draw la hapo baadaye, kipi ambacho kitaenda kuchezeshwa. Lakini kwa taarifa tu ambazo nilizoweza kukutana nazo, Simba wameweza kumtangaza mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameweza kutangazwa hii leo. Huyo ndiye atakuwa mtendaji mkuu bodi ya wakurugenzi pamoja na shughuli zote za Wekundu wa Msimbazi Simba. Naye pia kadhalika atahudhuria katika draw hizi za uchezeshaji wa matawi mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo mtendaji huyo ataianza kazi yake hii leo kuelekea hapo baadaye na kwenye mambo haya ya uzinduzi na mambo haya ya tamasha hili la Simba Day. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kweli kweli na mambo yanaendelea kuwa matamu kweli kweli. Na Imani Kajula aliandika barua na kusema kwamba yeye anaomba apumzike na kuendelea katika mambo mengine, lakini sasa uongozi wa Simba wameenda kumtangaza huyo mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba Imani Kajula yeye ataendelea na majukumu mengine ambayo hapo awali alikuwa akiwa nayo. Kwa hiyo ndo taarifa ya Wekundu wa Msimbazi hapo baadaye. Ni swala tu la muda, ni swala ambalo linasubiri tu taratibu uende kufanyika hapo baadaye. Ni nini linaloendelea hapa? Ni uchezeshwaji wa draw ya matawi ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea siku ya bonanza. Bonanza hilo litafanyika Jumapili maeneo ya Mwembe Yanga pale jijini Dar es Salaam. Lakini kwa kipindi hiki Mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi, ni kuelekea siku ya Simba Day. Kwa hiyo kama tukio hilo linaloendelea hapa, na haya ni maandalizi tu kuelekea hapo baadaye kwenye kuchezeshwa kwa matawi hayo kuelekea mchezo wa Simba Day, kuelekea msimu unaofuata ama kuelekea shughuli ya Simba Day. Mambo ni moto kwelikweli kutoka hapa maeneo ya Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni nani? Ni wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kufanya utaratibu wao kuelekea siku hii ya leo kwenye uzinduzi wa bonanza hili ambalo bonanza linaenda kufanyika hapo baadaye katika uchezeshwaji wa bonanza hilo na matawi hayo. Ni kuelekea siku ya Simba Day na mambo yanaendelea kuwa mazuri kweli kweli kutoka hapa maeneo ya Magomeni Mapipa, ni kuelekea katika tamasha hilo la Simba Day. Mashabiki wa Simba hawana dogo, wameweza kufika hapa na wakisubiri utaratibu nini ambao unaenda kufanyika hapo baadaye, na kila mmoja yuko timamu na kila mmoja yuko tayari kusikiliza utaratibu. Matawi gani yataenda kuungana na matawi mengine. Ni bonanza hili linaenda kufanyika siku ya Jumapili katika viwanja vya Mwembe Yanga pale ndiyo bonanza hilo litaenda kufanyika. Msimu uliopita Simba bonanza hili walifanya maeneo ya Coco Beach kule, mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, lakini kipindi hiki Simba wameamua kwenda kubadilisha upepo, kwa hiyo wataenda kufanya kule maeneo ya Mwembe Yanga, ndo tukio hilo litaenda kufanyika kule. Hilo ni bango la wekundu wa Msimbazi Simba, na kama unavyotazama hapo mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi na mambo yanaendelea kuwa bambam kweli kweli. Ahmed Ally pamoja na viongozi wengine wa klabu ya Simba wataweza kuhudhuria maeneo haya na wako tayari sasa kwa kwenda kuzishuhudia hizo draw la hapo baadaye, kipi ambacho kitaenda kuchezeshwa. Lakini kwa taarifa tu ambazo nilizoweza kukutana nazo, Simba wameweza kumtangaza mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ameweza kutangazwa hii leo. Huyo ndiye atakuwa mtendaji mkuu bodi ya wakurugenzi pamoja na shughuli zote za wekundu wa Msimbazi Simba. Naye pia kadhalika atahudhuria katika draw hizi za uchezeshaji wa matawi mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo mtendaji huyo ataianza kazi yake hii leo kuelekea hapo baadaye na kwenye mambo haya ya uzinduzi na mambo haya ya tamasha hili la Simba Day. Mambo yanaendelea kuwa mazuri kweli kweli na mambo yanaendelea kuwa matamu kweli kweli. Na Imani Kajula aliandika barua na kusema kwamba yeye anaomba apumzike na kuendelea katika mambo mengine, lakini sasa uongozi wa Simba wameenda kumtangaza huyo mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, kwa maana kwamba Imani Kajula yeye ataendelea na majukumu mengine ambayo hapo awali alikuwa akiwa nayo. Kwa hiyo ndo taarifa ya wekundu wa Msimbazi hapo baadaye. Ni swala tu la muda, ni swala ambalo linasubiri tu taratibu uende kufanyika hapo baadaye. Ni nini linaloendelea hapa? Ni uchezeshwaji wa